Leo tuna mwendelezo wa kisa cha kaka yetu yule ambaye alimkaribisha mchepuko kwenye maisha yake, na mchepuko alikuja kwenye maisha ya huyu kaka kama kuomba kazi, lakini alikuwa na mawili mawili kichwani. Kazi amekosa, akaona hapana, kama kazi nimekosa basi niondoke na mwenye kazi. Sasa huyu kaka bwana alikuwa anaelezea mambo ambayo huyo mchepuko akiwa anamfanyia, na yeye kutokana na uaminifu ambao aliuonyesha kwa mke wake, hakutarajia kuchepuka, yani kumsaliti mke wake, lakini mwisho wa siku shetani akawa kazini, shetani akawa jobu, akawa field, akamsaliti. Sasa leo amekuja kutoa mwendelezo wa kile kisa ambacho tuliishia njiani. Je, aliweza kuvumilia yote hayo? Je, mke wake alifahamu kwamba huyu mume wake ana mwanamke mwingine? Na je, baada ya kufahamu mke wake alichukua hatua gani? Au yeye mwanaume alichukua hatua gani baada ya kujua kwamba mke wake kafahamu, basi aweze kuachana na yule mwanamke? Sasa leo tunaye hapa ndugu yetu atakuja kutuelezea mkasa mzima, lakini hapa kuna funzo jamani, kwa wakaka, kwa wadada na hata michepuko. Usione vyaelea jamani, vimeundwa siku zote. Wewe ukitaka kuona cha mwenzako kizuri, hebu jaribu huyo wa kwako kumtengeneza awe vile ambavyo unataka wewe. Mungu katuumba hivi kwa mfano wake, na ndio maana kaona kabisa ngoja ni tengeneze wanadamu ambao watakufanana na mimi, ili hata nikiwaangalia basi niwe na furahi nao. Sasa kama Mungu aliweza kutengeneza kitu ambacho yeye akikiona na kifurahia, kwa nini wewe binadamu na wewe usianze kumtengeneza huyo mumeo au huyo mtu wako au huyo mke wako kwamba nataka awe na tabia fulani, nataka awe hivi, awe na muonekano fulani, ili nikimwangalia awe anapendeza. Usisubiri wenzako wamevitengeneza, wamevipatia tabu, wewe tena ndo unakuja unasema yule ndo mwanaume wangu wa maisha, yule ninapenda wanaume wa vile, au napenda mwanamke akiwa na vile. Jamani, tena kwa wanawake siku hizi body shape zipo za kutengeneza shape. Kama unataka mwanamke mwenye shape, kwa wewe mkaka. Uturuki zipo tena sasa hivi tumesogezewa hapo Mloganzila, unaenda unamtengeneza unavyotaka wewe. Kama unataka mwanamke mwenye shepu, mwanamke mwenye sura ya kifutio, mwanamke mwenye sura sijui ya aje, nenda mtengeneze. Kama unataka mwanaume mwenye kifua, mwanaume mwenye kitambi, vyakula vipo vya kumfanya awe na kitambi, vyakula vipo vya kumfanya asiwe na kitambi. Kama unataka awe mwembamba huyo mwanaume, basi mtengeneze. We usimlishe, usimpe chakula, usimpe nini, we mminye tu, mpe maji basi anywe, atakonda na wewe utakuwa unafurahi. Lakini hiyo biashara kuanza kuhangaika na watu ambao wako kwenye familia, kwa sababu huwezi jua wenzako wametoka wapi, wameanza vipi. Leo hii unakuja unaingia katikati yao kwenye maisha yao, unakuja unaharibu. Na nyie kina kaka, muwe makini jamani. Sisi wengi, wasichana wengi, asilimia kubwa tunapenda vitu ambavyo tayari vimeshaundika. Kakuona una kazi, kakuona una gari, kakuona na kila kitu. Mwisho wa siku yeye atataka hivyo vitu vyako. Na ndio maana unakuta wengi ambao wana mahusiano zaidi ya mmoja, labda ameshaanza kuwa na michepuko huko. Ukija kujua kwamba yule mchepuko amekuja kwenye maisha yako kwa ajili ya vitu ulivyonavyo, au kwa ajili ya kitu ulichonacho, au kwa ajili ya karma ulionayo, jua kabisa ikishaondoka hiyo karma au ikishaondoka hicho kitu, huyo mchepuko hutomuona maisha yako yote. Atakaye kuja kuhangaika ndo yule mlioanza naye alifu na kidole. Sasa twende tukamsikilize huyu hapa. Hapa anaelezea mwendelezo wake, imekuwaje, ikawaje, na mpaka sasa hivi baada ya mkewe kugundua alichukua hatua gani kwa huyo mchepuko. Huyu hapa.
Akaniambia baby, umeniblock jamani. Umeniblock. Nikamwambia nisikilize, sikufichi, nikwambie kitu. Tunapoelekea mimi na wewe, wewe mbwa, kwa sababu ikaanza sasa matusi. Nikamwambia wewe mbwa, nikamtukana kweli kweli matusi, unajua wewe matusi. Nikamwambia kuanzia leo, please, kuanzia leo mimi sije nikakuona. Na kama itatokea nimekuona wewe, mimi nitapelekwa jela. Akaniambia unasemaje? Nikamwambia nakwambia kama itatokea mimi nitakutana na uso kwa uso, mimi nitapelekwa jela. Kwa sababu nimesha kujua wewe ni muuaji, wewe kwangu unitakii mema. Maisha leo unaniletea matatizo katika familia yangu. Mimi nilikuwa na raha, mimi nilikuwa na amani moyoni. Amani ya moyo mimi sina kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo nakwambia ukweli kabisa. Nikamtukana matusi yote. Nikamwambia sasa ninachokwambia kuanzia leo na kuendelea. Siku ikatokea mimi tumekutana na wewe uso kwa uso, wewe sijui naona nitakuvuruga. Kanibembeleza amani bibi. Nikamwambia achana mimi simu, nikakata. Sasa baada ya kukata ile simu nikatoka kwa sababu ni maajabu. Sasa nilipofika pale kituoni nikasemaje? Ah, mpaka sasa hivi hajapiga simu. Hebu ngoja nikae tena dakika zingine 5. Nikaa dakika 5 hajapiga. Nikakaa 5 tena hajapiga. Nikasema ah, au nirudi kwa mke wangu mara moja. Ni mbona zimekaa kama 15 hizi? Zingenitosha kuongea na mke wangu kwa sababu simu siko hewani. Basi nikarudi, nikamkuta Vipi? Poa, mbona umerudi mume wangu? Pale naingia lakini naongea naye lakini akili iko kwenye simu. Nikamwambia nimefika pale njiani kwa sababu nilipofika wakati narudi nikaona naweza nikarudi akanipigia. Kwa hiyo nikanunua maembe njiani. Ni kama atanipigia nimwambia bana dharura yangu iko pale pale, nimeona nikuletee maembe. Kaleta maembe pale nikampa kaa kwenye friji vizuri. Vipi? Nikamwambia nimeliona maembe pale mazuri, nikaona nilete. Lakini mwenyewe na hamu ya kukaa na mke wangu. Lakini shida ni kwamba niko tayari namilikiwa na mtu. Nikapiga piga story na mke wangu pale. Hey, kwa mara ya kwanza nikaona imepita kama ni nusu saa hivi, mara dakika 45 nimekaa na wife. Nikamwaga wife bana, naondoka. Kumbe wewe ningemtukana tu mwanzoni, ile biashara ingekuwa imeshaisha. Nimefuga ugonjwa mpaka sasa hivi. Nikasema kwa nini nilifanya upuuzi. Kwa hiyo nikatoka sasa pale narudi zangu kazini. Kwa hiyo nikawa nimerelax kabisa, nikasema sasa hivi mimi bwana sina neno. Mimi mpaka kazini nimefika pale. Kamkuta kamanda vipi? Nikamwambia poa. Sijapigiwa kazini mpaka nafika tena hajapiga. Mimi nimekaa pale mpaka saa 6, 6, 7 naendelea na mishemishe zangu na nini. Saa 8 mtu huyu hapa anipigia simu kamanda, bana baba ametoka pembeni, baba Alianza kuongea tu vile nikaona I say yuko hapa huyu dada ameshafika. Nikamwambia oho, yuko hapo. Akasema Nikamwambia anasemaje? Akasema anakufuata analia kweli kweli. Nikamwambia sasa sikia, leo niko razi nijifungie ndani mpaka ondoke, nitalala huku huku, bora nilale mwenyewe. Mwambie hivi huyu jamaa ameondoka. Full stop. Akaniambia basi poa. Akarudi pale, akamwambia bana jamaa ameondoka. Akamuuliza anarudi saa ngapi? Akamwambia bana sijui anarudi saa ngapi. Akasema basi ngoja nimpigie. Akanipigia simu, mimi sijapokea. Akapiga, sijapokea. Akapiga, sijapokea. Sasa toka nimezaliwa tumboni kwa mama yangu na nimeanza kutumia simu, mtu wa kwanza kumuona anapiga simu hivyo ndio huyo binadamu wa kwanza. Wewe kwani uko wapi? Nikajifanya sijui. Akaambia mimi niko kazini kwako baby, nimekufuata. Nikamwambia hivi wewe bado unaendelea kunifuata kwa rafiki yangu? Nimekwambiaje bwana usije mimi usinifuate kazini, nilishakwambia. Umeona? Sitaki matatizo. Mimi nimekufuata, kama ni kunipiga uniue niko tayari. Nikamwambia basi sikia, mimi kwa leo huko sitakuja. Kiukweli yani siwezi kuja huko kwa leo. Kwa hiyo wewe sijajua sasa kama utaondoka muda gani, sitajua mwenyewe majengo mimi nakaa kulipia huku, nikitoka kwenye kulipia huku mambo yangu, ina maana nitaenda nyumbani. Akaniambia hapo basi ana shida, nitakaa mpaka muda wako wa kutoka utaotoka wewe huko na mimi ndo nitaenda nyumbani. Nikamwambia poa, utajua mwenyewe. Kiukweli mimi nikajificha kule kule ndani. Yule mwanamke amekaa pale mpaka saa 10, sawa, akatoka. Askari na mimi anatoka, mimi namuona. Askari anambia bana yule demu anatoka. Nikamwambia basi poa, hamna noma. Demu yule akaondoka zake. Basi bwana, kanipigia simu yule dada, sikupokea. Kwa hiyo ikawa yeye ni kwamba anamaliza tu chaji. Basi mpaka muda wa kutoka mimi kazini sasa. Nimeoga nimemaliza, toka nimeenda zangu nyumbani. Sasa nyumbani nilikuwa nataka siku hiyo mimi nilale nyumbani. Yeye alivyoondoka ile saa 10 sasa mimi na mimi nimetoka tumepishana. Saa 1 akarudi, akaja kunifuata kazini. Kufika ambapo jamaa kashatoka. Kauliza kashatoka ndio, katoka ndio. Kanipigia simu sipokei. Basi naye akaaga pale kwamba leo bana mimi naondoka. Jamaa kanipigia simu bwana huyu demu naye amekuja amekufuata. Naye kaondoka, alikuja kufuata tumwambia ameondoka, kaondoka. Nikamwambia okay fine, hakuna shida. Kama kashaondoka hakuna shida. Sasa nikaanza kudoubt sema kwenye simu humu itakuwa kasheshe. Nikatoa mlio chwi. Basi nikakaa na mke wangu, nikamchukua mke wangu tukaenda zetu. Simu inaita nasikia vibration tu. Tukaenda zetu, nikawa namfanyisha mazoezi bila taratibu, tunapiga story kufika uwanja wa Biafra pale namzungusha zungusha na nini. Basi nikakaa pale namnyosha viungo, tunarudi zetu taratibu mpaka nyumbani. Saa 1 pakawa shwari, saa 2 pakawa shwari, saa 3 pakawa shwari. Tumeoga tumemaliza, saa 4 tumepanda kitandani. Saa 7 usiku akanipigia. Alipopiga sasa si vibration, unajua sasa hamna kitu kinachofika sababu ni pametulia, alafu simu inafanya nini? Inaita vuu vuu. Kwa hiyo wife akawa amesikia mara ya kwanza, mara pili. Na mke wangu anajua kabisa huyu mtu yuko busy na kazi zake, kwa hiyo lazima aniamshe. Baby, mimi naisikia kajifanya nimelala. Baby pokea. Sikupokea ile simu, nikamwambia acha naye wewe. Sasa pokea ni mambo ya kazini. Lakini nilipoangalia namba tayari nishaijua. Sikutaka kupokea, nikamwambia pokea. Nikabidi sasa sina tena jinsi, nimemeza bomu. Nikaona nikamwambia halo, niko nitakupigia. Akaniambia usikie, sikia. Baby, baby. Nikamwambia nitakupigia. Baby, I'm sorry jamani, baby nimekumisi. Sio nini. Sasa mke wangu akawa tayari ameshasikia hiyo kauli ambayo ameshaongea yule dada kule. Sorry nimekumisi, kwa sababu sauti inatembea kwa sababu ni usiku ule. Basi ndichokifanya nikamwambia hivi wewe mbona sikuelewi wewe nani? Akasema mimi fulani, anataja jina. Mimi fulani jamani, mimi jamani sauti umesikia jamani, jamani nani? Nimekumisi kwa kweli jana nimeenjoy sana. Na jana mimi nilikulala nyumbani. Sasa tayari ameshaniletea tena matatizo. Sasa Mungu wangu jamani, mwanamke mbona mimi ananiharibia? Nilichokifanya mimi nikatukana matusi, nikaona sasa nikampeleka kama chera, nikatukana nikatukana, alafu nikazima ile simu. Bwana ndugu mwandishi, ukisikia mziki ndio huo. Nimezima mimi simu, anampigia mke wangu. Kumbe siku ile ambayo nilikaa naye mimi alichukua namba ya mke wangu. Kwa hiyo nilivyozima simu akapiga kwa mke wangu. Nilivyoona namba imetoka kwa mke wangu, mwili wote mimi ulijaa baridi. Leo nadhani niko mochwari. Mke wangu akapokea hello, akamwambia please, naomba mpe mume wangu niongee naye. La, na mimi nasikia kabisa. Akaniambia ongea na mke wako.
Nikamwambia mke gani? Akamwambia ongea. Nikapokea simu ndugu yangu, yani natetemeka. Nikamwambia hello. Akaniambia baby. Nikaona simcheleweshi. Nikamimina matusi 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 matusi. Nikakata simu. Nikamwambia wife, naomba uzime simu yako. Akaniambia no. Na akakata simu akapiga. Wife akaniambia pokea, nikamwambia acha na usimsikilize mjinga huyo. Wife akasema pokea, nikamwambia acha na simu ikaita ikakata. Akatuma message akasema please naomba pokea simu. Akapiga tena. Kupiga wife akapokea. Akamwambia ninachokuambia naomba nikuagize. Mwambie hivi, hayo matusi aliyonitukana kwangu mimi nitapata usingizi, kwa sababu shida ilikuwa ni sauti yake. Iwe imetoka kwa matusi, iwe imetoka kwa ukali, mimi nitapata usingizi. Wife akamwambia basi haya, ujumbe wake utamfikia, nitamwambia, kwa sababu nadhani hata mwenyewe anavyoongea hivi kwa naye anasikia. Basi sasa mwambie nampenda sana. Alafu na wewe nikujulishe kwamba tu kiukweli kwa huyo mtu siko tayari kumwacha. Yaani niko naye na tutabanania hapo. Sawa mama, usiku mwema. Akakata simu. Mke wangu hakunisemesha, mimi sikuongea, mimi sijapata usingizi, nikaona mdiscuss, nikasema huyu mbwa kesho nimeshakubali sasa lolote, kwa sababu kama mke wangu keshajua. Kwa hiyo kama ni matatizo nimeshayapata. Sasa ninachobembeleza nini? Mbwai mbwai na iwe mbwai. Nikasema mimi kesho naenda, najua yule mjinga atakuja kazini, kitu namfanya yule itakuwa hadithi. Nikaamka mimi nimeenda nimeoga asubuhi, nimevaa shati hata sijapiga pasi, nimejikunja kweli kweli, nikachukua nikavaa. Mke wangu ananiambia bana, sasa leo nizamu nitakuwa niende kliniki. Nikamwambia basi sawa, hamna shida, uende salama mama. Nikambusu, akaniambia asante. Nikatoka nina hasira, nimewasha simu, wa kwanza kunipigia ni akaniambia baby, utanikuta kazini kwako. Nikamwambia asante, asante, nikukute mpenzi wangu. Ndio nilichomwambia, nikukute mpenzi wangu, hakuna neno, uwe na amani, nakuja. Nikasema huyu siki sasa hakuna cha salamu, hakuna cha nini, mimi niko tayari niende kulala Oysterbay. Ngoja nikutobokea hapo. Ndugu yangu, nikaona hata gari lenyewe haitembei. Ninatetemeka na hasira hivi. Sasa baada ya kufika pale, niliposhuka stendi pale, kutoka hapo stendi, kwa sababu kazini kwangu na maana napaona, kutoka hapo stendi ni miguu tu kadhaa. Kwa kitendo nimeshuka tu, ile nivuke barabara, naona kule kazini kwangu watu wamejaa nje pale, wamejikusanya. Nikasema mimi nikifika simkopeshi, ili mradi yuko pale. Sasa wakati naenda, napiga jicho kule, naona wako wawili, yani yuko yeye na huyo dada yake. Na wadada wakazi wako pale, yule kamanda rafiki yangu yuko pale, washikaji wako pale. Nafika tu ananipokea dada yake. Si ndio huyu we? Kaniuliza hivi, wewe una akili? Sasa anaongea kwa sauti huyo dada. Hivi una akili? Unanitesa mimi mdogo wangu. Mdogo wangu mimi ana amani. Mdogo wangu mimi apate usingizi. Mdogo wangu anateseka kwa sababu yako. Wewe kwa una tofauti gani na wanaume wengine? Yaani dada yule akawa anapayuka maneno mpaka amepitiliza. Sasa yule dada anaposema, yani mdogo wangu ana amani, mdogo wangu hali, anasema yeye anapokea tu kwa chini, anamalizia eti dada mwambie, dada mwambie. Dada yake naye anapanda. Nakwambia hivi, sikiliza, sikukutuma, sikukutuma. Kwa dada huyu mtoto wake ameshakwambia mnunulie nini? Ameshakwambia la matumizi yeye? Amekwambia kitu gani? Anachokutaka ni wewe. Wewe mwanaume gani unamkimbia mwanamke? Yaani hata ile nguvu ya kusema mwanamke nitampiga nampigia hivi sasa. Hayo makelele tu ambayo anapokea mimi na mimi makelele siwezi sasa. Kwa hiyo tayari wameshaniwahi. Mimi niko radhi kwa jambo la aina yoyote kuliko mdogo wangu ateseke. Mdogo wangu halali, mdogo wangu hali, mdogo wangu ana ulimkuta yuko hivi huyu. Ameanza kukonda, ameanza kuchoka. Yaani dada anaongea. Nikiangalia pale watoto wananiangalia mimi yani. Mimi sikuongea. Nikiwaambia jamani sikilizeni. Hebu kwanza tutulie nini? Yaani hakuna ile kusikilizana, hakuna kuambia tulia, hawataki maneno mpaka tunaona sasa kule ghorofani anaanza kufungua mlango anachungulia. Mimi nikapita nywi, nikaingia ofisini nikasema aisee, kama ni upepo umenikumba hichi kimbunga cha ajabu. Sasa baada ya wale kuondoka, niko kazini pale za kazini pale tena ni gumzo sasa. Unajua hata ile heshima tena hamna. Bado utasha kuona huyu sasa huyu namna gani sasa, namna mambo gani haya? Unatukana unajua madada micharuko. Nikasema Mungu wangu, huu upepo gani huu? Sina amani, sina raha. Jamani, sijawahi kusema nimemsaliti mke wangu. Ndio hiyo mara moja ilipotokea kwa shinikizo. Lakini mbala lake nililopata ni kuliko bora hata mwanaume ambaye amemsaliti mwanamke wake mara 10 mara 20. Mimi hiyo mara moja nilionja sumu. Sasa nikakaa pale, hata hiyo kazi haina raha, kazi hiyo nimechoka, sitamani. Nikakaa nikaona sasa, nikampigia simu tu bosi kwenye saa tano, bwana, naenda nyumbani kidogo na dharura na tatizo, kwa sababu bosi alikuwa anajua mke wangu mimi anaumwa ni mjamzito. Akaniambia sawa, hamna shida. Kwa hiyo nikatoka nikarudi nyumbani, nikaona sasa ngoja hata nikakaa na mke wangu, lakini sasa huyo mke wangu pia naongea naye nini, namwambia nini? Kwa hiyo mimi nikarudi fika pale nyumbani, mke wangu nimekaa pale nimeangalia angalia tu na nini, nilikuwa naangalia angalia CD, mke wangu ametoka ameenda zake clinic. Kwa hiyo nimekaa pale mpaka saa 7, nikapigiwa tena simu kazini, bwana njoo, kuna emergency, kuna mgeni ambaye anatoka airport, inabidi uje mpokee, umpe sehemu ya kukaa nini. Kwa hiyo nikarudi tena kazini, sikuona na mke wangu. Basi baada ya kurudi kazini pale, nikampokea yule mgeni, nikarekebisha mambo pale kazini vizuri. Jioni ile kama kawaida nikatoka. Sasa simu tena nikawa sizimi, kwa sababu nilichokuwa namficha mke wangu tena hakina nini? Hakina maana, kishajulikana. Kwa hiyo sasa namfichia nani tena?
Mimi ni sikuwahi kusema kweli, kwa sababu nilivyokuwa nataka kuwahi kule kwa nyumbani niende nikamsikilize nini alichokuwa anasema, nilipigiwa simu na babangu mzazi kwamba kuna msiba, kwa hiyo ikabidi nitoke, nikazungumza mpaka saa 3 nikaenda nyumbani. Nilipofika kwanza nikanywa, kwa sababu nilikuwa naongea na mzee, tumekaa kaa tupiga story, nikawa napiga piga bia pale. Kwa hiyo kidogo nikapata kaulevi kakutoa aibu ile, nikarudi zangu nyumbani. Sasa nilipofika nyumbani, nikuta mke wangu hayuko katika hali nzuri. Yaani ni amelia, macho yamevimba sana. Kamuuliza vipi? Akajua labda uta. Nikisema ni msiba ule ambao umetokea umuhusu sana wife. Basi shida nini? Akaniambia bana wewe umeniua. Nimekuua vipi? Akaniambia bana, huyu mwanamke uliotembea naye ana HIV. Kanipigia mimi simu ana ukimwi. Sasa mbaya zaidi ni kwamba sio mimi, shida mtoto wangu, muua mtoto wangu ambaye ana hatia. Nikamwambia mwanamke gani? Akaniambia no, yule mwanamke wako wewe anakupigia simu mke wako, kiufupi ni ana ukimwi. Kaniambia live, alikupenda akashindwa kuvumilia, ameona aondoke na wewe, kwa hiyo anao. Pombe ikakata. Kamwambia si amekwambia maneno hayo, una uhakika? Akasema eh. Tia hapa namba yake, naangalia message hizi. Sasa wife wangu akasema, nikasoma zile message. Wife wangu anamwambiaje? Wife anamuuliza, wewe una uhakika umetembea naye? Kibaya zaidi akamueleza kwamba huyu jamaa bwana mpaka touching zake, yani jamaa anapenda kushika hapa, yuko hivi, yani akanivua nguo. Kwa mke wangu akawa ameamini yale maneno. Akaambia kwa hiyo bana ni hivyo, tumeondoka. Huyu mwanamke ana ukimwi. Sasa baba, cha kufanya ni mimi na wewe, kwa sababu natakiwa niende nikapime ukimwi mara ya mwisho. Ni mimi na wewe asubuhi twende tukapime nini? Ukimwi. Waifu ni analia usiku kucha. Ndugu yangu, nyumba imeshaingia msiba. Mimi mwenyewe jasho linanitoka. Nimebaki tunamwangalia hivi waifu, sina cha kusema. Asubuhi nikaona la, hata sio kweli. Mimi siendi kupima ukimwi, ngoja nikimbie. Kwa hiyo mimi asubuhi asubuhi nikaruka nikaelekea ofisini. Ndugu yangu, ni hali ngumu sana. Kikweli nilikuwa na hali ngumu sana. Yaani nilichoka pale pale. Yaani najisikia hovyo, nikajisikia kama kizunguzungu, pressure, nataka nianguke. Basi nimejikaza nikawa nimekaa pale chini. Yaani nikiangalia saa hivi, masaa yanaenda na hesabu tu, nimekaa pale. Basi mpaka natoka pale, fika nyumbani, nikamfuata pale taratibu, nikapanda kitandani. Nikamshika nikamgeuza. Nikamwambia majibu gani? Akaniambia sio majibu gani? Tayari tuna ukimwi, tumekufa. Wewe unakwambia unasema chukua nani majibu yale. Alivyoniambia vile, ndugu mwandishi, kitu cha kwanza ambacho nakumbuka kilinitokea ni tumbo lilipiga kwanza mgurumo mmoja tu boom. Nikamwambia basi hebu tulia. Nikaenda nikaweka maji, nikaingia toilet. Na kuambia kitu kabisa sio masiara, ni kitu nakwambia reality na ndio kipo hivyo. Mimi sina haja ya kupima. Itakuwa ndio huu, yani maana ndio hii tayari hapa hapa. Haina haja. Kwa sababu kama nimeambiwa tu ninao, majibu yamepatikana hapa na kuharisha muda huo huo. Nikasema mimi simalizi wiki, mimi naondoka. Nikajua sasa, nikaenda na ukuta na ukuta, nikafika pale ndani. Nina hema. Usiniangalie mimi, usinifikirie mimi. Fikiria mwanao, kiumbe ambacho hakina hatia, umekiondoa. Kwa nini umemuua mtoto? Kwa nini umefanya hivi mume wangu? Kwa nini? Nikamwambia mke wangu, hebu naomba nielewe. Tumetoka mbali, tumesurvive sana na maisha. Tumeteseka sana mimi na wewe. Tumekaa kwa uaminifu kwa muda mrefu. Naomba nikwambie kitu kimoja. Niamini, sijawahi kusaliti hata siku moja. Akaniambia unasemaje? Nikamwambia please niamini. Naomba nikuelezee story kidogo ili upate kuelewa kwamba sijawahi kukusaliti. Namba yake kwa kuwa unayo, mpigie simu muulize. Please naomba nielewe, sijawahi kusaliti mke wangu. Kweli una uhakika? Nikamwambia kweli na uhakika kabisa. Nikamwambia sasa nataka nikuhakikishie ili ukiamini mimi sijawahi kukusaliti. Naomba sasa hivi kwa kuwa maabara iko wazi nafanya kazi pale masaa 24. Nikamwambia sasa naomba twende pale tukapime kwa sababu ni masaa 24. Basi mke wangu akaniambia kwa hiyo uko tayari? Nikamwambia mimi sina HIV, niko fresh kwa 100%. Ila tu nimeshtuka ulivyoniambia wewe kwamba una HIV. Inakuwa mke wangu HIV umetoa wapi? Na mimi nakuamini wewe kwa 100% hujawahi kunisaliti. Akaniambia kwa hiyo mume wangu kama ninayo nafanyaje sasa? Kwa sababu mimi nimeshapimwa ninayo na mimi najua ndo umeniletea. Nikamwambia no, hapana mke wangu. Tutajua HIV umetoa wapi. Lakini pia akaniambia kwa hiyo kama mimi nawe una. Nikamwambia ni mke wangu, tumetoka mbali. Wewe mwenyewe unajishahidi kwamba tumestruggle na maisha. Please naomba twende tukapime. Sasa hivi twende tukapime ili uniamini mwanamke sijakuwa na mahusiano naye. Ni ananisumbua, haijawahi kutokea. Hivi kama mwanamke alikuwa na mahusiano kweli angeweza kunipigia simu usiku ananiambia naomba akupe, aseme hebu mpe mume wangu wakati anajua na mke. Si ningempanga tu bwana, mimi na mke, usinipigie simu usiku, nikitoka atakuwa free. Baada ya kumkataa akaniambia hivi, huyo wewe una mwanamke gani huyo ambaye unampenda mpaka huwezi kutoka nje? Kwa hiyo akawa ameongea maneno mabaya.
Kwa ndo maana ameniharibia, naomba tutoke twende tukapime. Wife wangu akaniambia una uhakika na maneno yangu? Nikamwambia naomba twende. Nikachukua nguo dera lile nikamvesha mke wangu, nikamwambia twende tukapime. Sasa wakati tunatoka kwenda kupima, mke wangu akanikumbatia, akanibusu, akaniambia bana, majibu yale pale tuko fresh. Ndugu mwandishi, nilihema, nilifuta jasho. Akaniambia bwana, majibu yale yako fresh. Sasa mimi nikajifanya kama vile nakaza kaza, nikamwambia ah, sije ukawa unanidanganya bana. Akaniambia kweli, nikamwambia kweli uko fresh bana. Twende tukapime na mimi unihakikishe bana, mimi sina tatizo unajua. Akaniambia kweli niko fresh. Kweli mimi kuangalia majibu pale kweli niko fresh. Ila ye hakujua kwamba mimi pale amenipa funzo moja kubwa sana. Kwa hiyo kiukweli kutokea pale nikatoka mimi asubuhi, yani nililala pale tukalala kwa amani. Mke wangu basi akinipigia ni nimekuamini kwa jinsi ulivyonieleza na jinsi nilivyokuelezea na HIV, kwa jinsi ulivyopokea na mimi nilikuwa sijatembea naye. Nikamwambia sijatembea naye. Akaambia akinipigia simu ni mpuzi tu, achana naye. Basi asubuhi nikapita pale nikapima, mimi kweli niko fresh, hamna shida yoyote. Basi kiukweli ndugu mwandishi, mimi nikaendelea na kazi zangu, mwanamke akawa anapiga ananisumbua, sipokei simu. Mungu akatusaidia, tukazaa mtoto wetu fresh, mtoto wetu wa kwanza, tukapata mtoto wetu wa pili, sasa hivi tuna watoto watatu na wote wanasoma, wako shule. Maisha yanaendelea vizuri. Kuanzia hapo, nini maana ambacho nilikuwa nataka kusema kwamba jamii wenzangu wajifunze? Kiukweli bwana, michepuko tuwe na tahadhari. Mimi mpaka sasa hivi ninavyoongea hivi ndugu zangu, mimi kiukweli mimi naonekanaga kwamba jamaa wote wanaweza kusema bwana huyu jamaa yuko rijali. Sitaki kabisa hizo biashara. Mimi ni mimi na mke wangu na nini. Na yule mwanamke nilikaa nikaonana naye kwa sababu tulipotezana kwa kipindi tuseme kama chini ya miaka 4 hivi. Kuna juzi kati nikaja nikakutana naye maeneo ya baa moja maarufu hivi, sasa sijui hata nisitaje, iko pale pale Masaki, tukaonana. Sasa tulivyoonana, kwanza alishtuka kuniona, alafu na mimi pia nilishtuka kumuona. Sasa tukawa tuna kwenye motion hivi, alivyoniona akanifuata haraka, akaniambia ni wewe? Nikamwambia ni mimi. Akasema please, nimefurahi sana kukuona. Akaniambia bana, nikwambie kitu, uko hapa hapa? Nikamwambia mimi niko. Unaishi wapi? Nikamwambia mimi nipo na maisha yangu yanaendelea kama kawaida. Akaniambia please. Alivyo mjanja akaniambiaje? Akaanza sasa 07, nikamuuliza nini, akasema nipe namba yako niandike. Nikamwambia we ishia hapo hapo. Kwa hiyo kikweli nilimkataa kinoma noma, na mpaka sasa hivi naendelea vizuri na mke wangu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo jamii tu tujifunze kwamba kiukweli wanawake wa nje, ndugu yangu, tuachane nao.
Hatari, hatari kabisa. Haya, bila shaka umemsikiliza kwa makini kabisa ndugu yetu huyu akitoa ushuhuda wake namna ambavyo aliweza kukwepa maana niseme ni msumari wa moto, lakini tunatakiwa tujifunze pia kwamba siku zote unaweza ukaona tu kwamba si mara moja tu huyu mchepuko, si mara moja mke wangu hatojua au mume wangu hatojua, lakini kumbuka kwamba hiyo unayosema mara moja au dakika sifuri au siku moja tu yaitwa haribu, jua inaenda taratibu. Mwisho wa siku yule mchepuko anaona mazoea, sasa si ndo haya, unakuja kuharibu ndoa yako ambayo umetumia nguvu kubwa, umetumia akili nyingi, umetumia muda mwingi kuweza kuijenga. Yaani umetumia vifaa vya gharama kweli kweli kuja kuijenga. Kwa hiyo tujifunze kupitia huyu kaka. Sio kila king'aacho ni dhahabu. Unaweza ukakiona kimeng'aa ndugu yangu ukajua dhahabu, kumbe sio dhahabu. Kumbe udongo ukiushika tu unamomonyoka. Sasa lazima tujitahadhari, tujitafakari kwa makini, tunajenga tunabomoa.